Karibu sana nyumbani babangu.
Asante sana.
Yaani jisikie upo nyumbani kabisa.
Ndaga kyara kuture mwanangu.
Hapa ni nyumbani kwetu, tumejenga mimi na mume wangu. Karibu sana.
Ah, kweli mmejipanga kama ulivyoniambia mwanangu.
Eh, babangu, karibu babangu.
Ndaga.
Baba. Karibu baba. Pole na safari.
Asante sana.
Karibu baba, karibu.
Asante sana baba.
Hapa ndo nyumbani kwetu baba.
Asante sana.
Unaishi vizuri. Pole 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 pole.
Eyo watata. Eyo.
Baba umependeza. Unajua mtu anajua anaweza akajua ni kijana.
Naficha umaskini baba.
Ah, unaficha umaskini. Ah, usijali bana baba. Karibu sana.
Nilikuwa Tukuyu huko.
Ndio.
Mwanangu atugalile akasema baba, ndio nyumbani Dar es Salaam tangu mwaka jana.
Ndio. Ndio.
Nikasema isiwe sio kwamba kila siku ananiambia nije nakataa.
Ndio.
Leo nikasema ngoja niende nikazeekee kwao sasa.
Ah, umekuja kuzeekea kwetu.
Umri umekwenda sasa kukaa peke yangu shambani.
Eh.
Kwa hiyo nikasema niende kwa mkwe wangu, nimekuozesha binti yangu, asante amenenepa.
Eh, nilipambana naye sana.
Nikasema kwa kuwa binti amenenepa sio vibaya na mimi nikanenepe.
Ah, kwa alikwambia uje na wewe unenepe.
Na hapa naenda hospitali wamesema kuna vyakula nisile. Wamesema nisile ugali, niwe nakula kila siku kuku nusu.
Wewe mzee umesema wewe huwezi kula ugali kabisa.
Madaktari ni wakali baba, ugali wanakataza.
Madaktari.
Nilienda Mbeya kule, nilipokuwa Mbeya nilikula ugali baba nikaanguka chooni. Na wakasema labda wali, lakini wali na maini kilo 3 labda, sio maharage.
Maini kilo 3 ndo umeambiwa ule.
Ni madaktari sio mimi baba.
Ah.
Sio mambo ya afya haya.
Sawa, naelewa sana mzee, naelewa sana.
Wengine wanasema niwe nakula nyama ya swara, sina tua wapi baba.
Ah, swala mapori yako mengi baba, usijali tutatafuta. Umekula kwanza?
Hapana baba, sijara, bora umeniuliza hivyo baba, sijara.
Najua safari ni ndefu baba.
Ndio baba.
Ah, sawa sasa ngoja mimi nifanye mpango na mke wangu hapa hivi tukutengeneze chakula bana. Karibu wewe jisikie huko nyumbani.
Asante sana baba.
Sawa. Mke wangu, twende hivi tukatafute namna ya kufanya.
Sawa mume wangu.
Tunakuja baba, tuvumilie kidogo.
Haya baba. Mungu awasaidie baba.
Chakula muhimu, chakula muhimu baba.
Kabisa baba.
Haina shida. Yaani wewe umeharibu, wewe unamwambiaje kwamba sisi
Ndio mume wangu. Sasa mume wangu ulitegemea ningefanyaje?
Huyu anataka ale 300,000 kwa siku. Sisi kodi yenyewe inatusumbua.
Ningefanyaje? Sasa nitafanya nini na baba ndo alisema kwamba nataka aje nyumbani?
Ah, wewe ungemuelekeza mazingira au umemwambia tumejenga hapa tumepanga. Kwani usimwambie ukweli?
Yaani hapa mimi mwenyewe kichwa kinaniuma, sijui hata nifanye nini.
Sasa nikwambie kitu, yule si baba yako.
Ndio.
Wewe tafuta namna ale chakula ashibe, apande gari aende kwao. Mimi naenda kazini. Sitaki nimkute.
Sasa mimi nitatoa wapi hela hizo za kumpa baba?
Tunatoshea chumba kimoja hapo na babako. Na amesikia anasema anakaa mpaka watoto wetu wafikishe umri wa miaka 18. Wewe unadhani leo anaondoka huyu?
Sasa huu ni muda wa kulaumiana kweli mume wangu. Tusaidiane tujue tunafanyaje baba apate kula.
Wewe ndio umemleta, alikuwa anawasiliana na wewe, wewe ukamwambia maisha ni marahisi da. Wewe kweli unamwambia babako maisha ni marahisi da, kweli una akili wewe?
Yaani sijui hata nifanye nini.
Sasa mimi naenda kazini huko.
Nifanye nini mume wangu?
Wewe mimi nisimkute huyo. Wewe pika chakula ale ugali apate nguvu ya kurudi nyumbani. Mimi siwezi kutunza mtu hapo hivyo. Sisi yenyewe hata hatuna watoto, maisha yenyewe yanatushinda sisi. Wewe utajua utakavyofanya bana.